Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu usiku huu ni mimi Abdallah Mwaipaya, nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Na tunaanza na habari za kitaifa, karibuni sana. Kamati ya uongozi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano imelazimika kukutana kwa dharura chini ya uongozi wa Spika Bunge kwa ajili ya kujadili hoja iliyotolewa na mbunge wa Kigoma Kaskazini na baadaye bunge kuidhinisha uundwaji wa kamati maalum kwa ajili ya kuchunguza swala la katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini. Kutoka bungeni mkoani Dodoma, mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti zaidi.
Matumizi ya Wizara ya Maji baada ya kuahirishwa Jumanne Agosti 23 mwaka 2011 kutokana na kifo cha Mheshimiwa Musa Hassan Silima ambaye ni mbunge wa Baraza la Wawakilishi kutoka jimbo la Uzini. Mbunge wa Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe akasimama na kutoa hoja ya kulitaka bunge kusitisha kujadili shughuli zote za serikali mpaka taarifa ya mkaguzi mkuu wa serikali Bwana Ludovick Utouh iwasilishwe bungeni.
Kitendo cha katibu mkuu kiongozi kutoa taarifa ile kwa waandishi wa habari bila bunge kutaarifiwa na kuweza kuishauri serikali ni dharau kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye msimamizi wa shughuli za bunge. Na kwa kweli kama mimi ndio nilikuwa waziri mkuu, baada ya taarifa ile ya katibu mkuu kiongozi ningejiuzulu waziri mkuu. Kuna dalili zote kwamba taarifa ile ya katibu mkuu kiongozi imeingilia hadhi, kinga na madaraka ya bunge. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nawaomba waheshimiwa wabunge tujadili jambo hili na kuweza, kama nilivyosema hapo awali, kwamba tuzuie shughuli zote za serikali, hoja zote za serikali ambazo zinakuja bungeni mpaka hapo tutakapojadili taarifa hii ya katibu mkuu kiongozi na kuweza kuchukua hatua zinazostahili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Kutokana na hali hiyo, Naibu Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai akalazimika kukaimisha shughuli za bunge kwa mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Simbachawene na kulazimika kuitisha mkutano wa dharura wa kamati ya uongozi ili kutoa maamuzi ya hoja ya Mheshimiwa Zitto kujadiliwa ama la.
Na hoja hii ni nzito kweli, lakini hoja ya kuahirisha shughuli za bunge ni nzito ambayo mimi peke yangu siwezi kuitolea uamuzi hapa. Nachowaomba waheshimiwa wabunge wa kamati ya uongozi, kama mpo, ninawaomba tukutane Speakers Gallery sasa hivi.
Kwa mujibu wa Naibu Spika Mheshimiwa Job Ndugai kuwa ilimlazimu spika wa bunge hilo Mheshimiwa Anne Makinda aliyekuwa safarini kuelekea Zanzibar kwa ajili ya maziko Mheshimiwa Musa Silima kuhudhuria na kuendesha kikao hicho na hatimaye kutoa uamuzi.
Naomba nitoe taarifa ya kikao nilichokuwa nimekiitisha cha dharura cha kamati ya uongozi, ambapo bahati nzuri Mheshimiwa Spika ameweza kuhudhuria na kukiendesha, Mheshimiwa Spika Anna Makinda. Kamati ya uongozi imepima hoja iliyotolewa ya Mheshimiwa Zitto na kuiona ni hoja ambayo inahitaji kupata fursa ya kusikilizwa na bunge,
Hoja hiyo ikapata nafasi ya kujadiliwa na baadhi ya wabunge, ambapo mbunge wa Simanjiro Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka akatoa hoja ya kulitaka bunge kuunda kamati maalum kwa ajili ya kufanyia uchunguzi swala hilo la katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini.
Kwa kitendo kilichotokea jana kwa kauli ya katibu mkuu kiongozi, sio tu kwamba inaingilia haki na madaraka ya bunge, bali inafedhehesha na kumdhalilisha waziri mkuu, inadhalilisha. Ninaomba kutumia kanuni ya 117 kuiomba bunge lako tukufu sasa liamue kuunda kamati teule itakayo angalia pamoja na mambo mengine kuingiliwa kwa uhuru wa bunge, lakini mchakato mzima uliosababisha fedha zile zikusanywe na kugawanywa na kuitishwa kama fedha za harusi.
Kwa mujibu wa naibu spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai, kamati hiyo inatarajiwa kuundwa na spika wa bunge Mheshimiwa Anne Makinda kabla ya kuahirishwa kwa kikao cha 4 cha bunge, na majibu ya kamati hiyo yatatolewa na kujadiliwa katika kikao cha 5 cha bunge la 10.
kwa sababu bunge ni muhimili, haliwezi kudharaulika kirahisi. Si rahisi kwa bunge kuonekana waziri mkuu akidharaulika halafu bunge likanyamaza, haiwezekani.
Kama dharau inaweza katokea huko huko wanakofanya dharau hiyo, sio ndani ya bunge hili.
Hoja hiyo imetolewa kutokana na maamuzi ya Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Philemon Luhanjo ya kukutana na waandishi wa habari na kumtaka Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini kuanza kazi mara moja kuanzia Agosti 24 mwaka 2011 kutokana na tuhuma za kuwa zikimkabili za kuamrisha taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo zichangishe shilingi milioni 50 kila moja kwa ajili ya kusaidia mchakato wa kupitishwa kwa bajeti ya wizara yake, kwa kuwa utaratibu huo ni wa kawaida na hana hatia yoyote, jambo liloonekana ni la kumdhalilisha waziri mkuu na kupoka madaraka ya bunge. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Emmanuel Buhohela